Moses mume wangu,
Niambie mke wangu.
unajua mama ameshapata afadhali eh? Anataka kurudi nyumbani akaendelea na majukumu yake.
Mbona mapema sana mke wangu? Eh? Mama katoka juzi tu kwenye homa, alafu leo arudi nyumbani akapambane tena na mashamba. Kwa nini asikae japo hata miezi miwili mitatu ili apungue, apumzike pumzike ili mwili ukae sawa? Eh? Hebu mwambie basi akaekae kidogo.
Tatizo sio kuondoka. Unajua mama kule ndo kila kitu eh? Anataka akaandae mashamba yake pia na mifugo akaiangalie. Mwache tu aende.
Unajua mama ni bora sana katika hii dunia, sijui umenielewa. Kwa hiyo mimi nipo tayari kugharamia hizo gharama zote za shamba ili kilimo kiendelee, lakini mama nahitaji aendelee kupumzika hapa japo hata miezi miwili mitatu. Hebu jaribu kuongea naye hilo,
Sawa mume wangu, nitajaribu kuongea naye.
hebu jaribu kuongea naye kwamba mimi sihitaji aondoke kwa sasa, na pia mwambie kama nilivyokuambia kwamba gharama zote za shamba mimi nitagharamia.
Sawa.
Na enjoy sana mama akiwepo hapa, kwa sababu nyumba inakuwa haina boadi. Sinajua.
Ni kweli.
Basi fanya hivyo basi, mwambie poa.
Sawa mume wangu.
Kanichekie simu yangu ili niwahi kazini. Na wewe sijui unaenda kazini saa ngapi leo?
Hey, ulitoka?
Nilimsindikiza Moses.
Hey, ametoka.
Naona umeshaanza kuzoea mwenyewe.
Ha, nimezoea. Kipindi chote hicho.
Umeona eh?
Nimezoea mwanangu.
Aya. Mama, nikwambie kitu. Unajua mume wangu hataki hata uondoke.
Ha. We Jaki, inawezekanaje mimi nisiondoke?
Nimejaribu kuongea naye kwamba unawahi kuandaa mashamba, hataki hata kusikia.
Ah, kwa kweli hicho ni kitu ambacho hakiwezekani. Unajua kabisa mimi kule shamba sina mtu wa kusimamia, kuna mifugo, kuna mazao, angalia na mvua hizi zinazoonyesha. Mimi niendelee kukaa pale, kukaa hapa. Wenzangu si watanicheka mazao yangu yakiharibika. Hapana, mimi naondoka wewe. Jaki. Ha?
Mama, unajua Moses ameniambia nini mpaka nimalizia?
Ah, bwana mimi usinieleze. Mimi bwana nishapanga safari naondoka.
Ameniambia atatoa pesa. Moses ameniambia atatoa gharama zote za shamba.
Wewe.
Ndiyo mama.
Kwa maana hiyo anataka atoe pesa ili nikawape wakulima kule na wasimamizi.
Kule shamba kutakuwa sawa kabisa.
Wewe Jaki,
Wala hata usijali mama.
usije ukampoteza huyu mwanaume.
Sawa mama.
Yaani ni wanaume wachache wenye roho kama hiyo. Jamani, mume wako ana roho nzuri hivi.
Moses unajua ana roho mbaya. Ana roho nzuri.
Mwanangu umepata. Sasa nengeneka uyakanyage umuache shauri zako.
Ni kweli mama.
Jembe litakuhusu kule kwangu.
Na mimi nafurahi. Natamani yani ukae hata mwaka.
Ah, we mwaka sio rahisi.
Sawa mama. Haya mama, ngoja tuandae mboga. Sawa.
Kama kuna mboga leta mimi nikusaidie kuchambua. Sina kazi yoyote.
Hivi Moses, mbona umebadilika sana?
Kuomba kitu unipatie kwa wakati. Hivi ni muda gani sasa nimekuomba hela ya kusuka? Haujanipatia kwa wakati. Lakini mama akikuomba tu chapu unampatia.
Hivi kwa nini binadamu mnakuwaga hamna shukrani? Yaani leo hii nampa mama yako vitu unaanza kunilaumu. Je, angekuwa ni mamangu mzazi ingekuwaje? Eh? Au hutaki nimsaidie mama yako? Hutaki nimpe chochote mama yako, si ndio?
Hapana. Nimejaribu kuzungumza tu ili unipatie, huo unanipatia kwa wakati. Sijazungumza vibaya.
Sikiliza. Usitake kunitengenezea ubaya. Kwa unataka mama yako nisipompa kiniomba hiki nisimpe ili anione mimi mbaya. Eh? Waanze kunitangaza, oh, Moses mbaya, Moses mbaya, si ndio?
Hapana mume wangu.
Mimi umuhimu wako naujua. Kwa hiyo sio mpaka unifundishe, uanze kunielekeza. Sijui umenielewa vizuri.
Basi naomba yaishe. Nimezungumzia tu mume wangu. Sawa?
Alafu kingine, wewe una kazi yako. Lakini pesa yako wewe sijawahi kuiona ni ukiyafanyia matumizi hapa nyumbani. Kwa hiyo unashindwa hata kuchukua kwenda kusuka. Ya, mimi sijapenda hiyo tabia unajua. Sijapenda hiyo.
Moze,
Naam mama.
hivi ile zawadi uliyoleta uliniletea mimi au ulimletea mwanangu Jaki au ni ya mtu mwingine?
Mama, kwani hujaipenda hiyo zawadi?
Mimi nitaka tu kujua ile zawadi ni ya kwangu au ni ya mwanangu Jaki au ni ya mtu mwingine.
Mama, unajua ukipewa zawadi hutakiwi kuuliza sana. Alafu haijalishi zawadi iwe ndogo au kubwa. Kikubwa ni zawadi. Eh? Yaani kwa kifupi hiyo zawadi ni special kwa ajili yako mama.
Unasemaje wewe? Yaani ule uchafu unasema ni special kwa ajili yangu? Wewe mimi ni mama yako, tena mama yako mkwe. Wewe kuniletea mimi shanga, chupi, underwear na tight, unasema ni special kwa ajili yangu? Umenikosea. Hata huyo mama yako mzazi mwenyewe huwezi ukampa zawadi kama zile. Hizo zawadi ni za kumpa mkeo Jaki na sio mimi au mama yako mzazi. Hivi una akili kweli wewe? Nakuuliza, una akili?
Mama, mimi na akili zangu timamu, sijachanganyikiwa hata kidogo. Sijui umenielewa mama. Alafu mama, mbona unakuwa hutaki kuelewa? Yaani unataka mpaka ueleweshwe wakati wewe ni mtu mzima. Eh? Ishara ngapi nimekuonyesha mama? Bado hujajua tu mimi nahitaji nini kwako?
Unataka nini? Nakuuliza, unataka nini kwangu?
Mama, punguza pressure. Mambo mazuri hayataki haraka mama. Unajua nini mama? Mimi nakupenda.
Unasemaje? Unanipenda mimi? Wewe unanipenda mimi? Haya, unanipenda. Unanipenda kivipi?
Mama, mbona unapenda kuzunguka zunguka? Kwani hujaelewa nini hapo sasa? Eh? Mimi nakupenda wewe kimapenzi.
Eh?
Mama, mama. Mama, nini? Hey, mama. Mama. Mama.